Naitwa Mheshimiwa Kelvin Lemantan na mimi ndio MCA wa Waso Ward, Samburu County, Samburu East Sub County. Siku ya leo tumeweza kupatana na our county commissioners watatu kutoka Isiolo, Samburu na Marsabit, na pia komiti ya usalama na pia wazee ambaye wametoka upande wa Isiolo wale walipoteza mali yao, na pia wazee wa amani kutoka Samburu, area zingine za Samburu kama Wamba, na pia wazee ambaye wametoka Marsabit kutembea na DCC na County Commissioner wa Marsabit. Na siku ya leo ni tumejadiliana maneno ya asili ya ngamia na mbuzi ambaye ziliibiwa katika kaunti jirani za Isiolo, ambaye katika ile harakati watu kufuatilia tumepata fununu mahali simewekwa. Na leo ni mkutano ambaye tumejadiliana kujua idadi ambaye tuliambiwa na wenye mali na pia kupata information ama taarifa kutoka kwa watu mahali zimeingia. Na tumekubaliana kwamba tutapea wazee siku 5 pamoja na chiefs na pia sisi viongozi kuhakikisha kwamba yale ngamia na mbuzi irudishiwe wenyewe kwa haraka iwezekanavyo. Na hiyo siku 5 ikipita, kama watu hawatakubali kuleta kwa njia nzuri, sisi kama viongozi tutakubali serikali ichukue jukumu, itumie ile mbinu yote wanaweza tumia, kwa sababu tunajua mkono ya serikali ni refu, kuhakikishe wale wameathiriwa wamepata mali yao. Na sisi kama viongozi pia katika Samburu County, nataka kuambia watu wetu, hii maneno ya wizi ya kuiba mali ya watu na kuua watu ni vitu ambaye zimepitwa na wakati. Kwa hivyo ninaomba warudishie watu mali yao na hii tabia ikwame. Pia ndugu zetu ambaye wamehama kutoka kaunti jirani ya Marsabit na kukuja kuishi pamoja na watu wetu area ya Lantana, area ya Losesia, area ya Lake Lashko, walikuja kutafuta nyasi. Na si vizuri watu kukuja kuishi huko na kuanza kushikana kwenda kuiba jirani. Kama watu hawezi kubali kukaa vizuri, afadhali basi watu kila mtu ahame arudi sehemu zake. Ndio mtu akiiba kutoka Samburu, tunajua huyo mwizi ametoka Samburu na tutafuatilia yeye mpaka ile mahali ataenda, hata kama ataenda kwa nyumba ya mama ama ya baba, tutafuatilia. Lakini inakuwa vigumu kama mtu amekuja kuishi na sisi, ametoka mbali, anaenda kuiba, anatoa hiyo mali, anaenda kufisha pahali pengine, alafu serikali wanapata kazi mingi ama kazi kubwa kutafuta haya mali hapo karibu. Pia kwa ndugu zetu ambaye mali yao imeibiwa na watu wameuawa, mimi naomba pole na pia mtupee nafasi. Tunajua ni chungu, lakini mtupee nafasi. Tuambie vijana wetu wasifanye kitu ambaye haitatusaidia kama jamii ama serikali. Hakuna haja kuja kufanya revenge. Wacha tutafute mali yenu pamoja na serikali na tutahakikisha haya mali yamepatikana ya siku karibuni. Kwa hivyo tumepanga kama jamii, kama viongozi kutoka Samburu, tutakuwa na mkutano yetu ya kwanza Alhamisi pale Lantana na tutatoa majina ya wale suspects ambayo wameandikwa majina, wameiba mbuzi, wamechukua ngamia. Tutatoa kwa hiyo barasa na tutaambia kila mtu aende arudishe mali ya wizi. Kama atakataa, tutapea serikali pia haya majina, ndio serikali ichukue hatua kuhakikisha wale waliathiriwa warudishiwe mali yao. Nawashukuru sana county commissioners wale waliweza kuja leo kufanya mkutano. Tumekuwa na mkutano mazuri na tumekuwa na mpangilio mazuri ambayo ninajua itakuja kutusaidia.